Kuelewana na mashabiki kuja kukaa kwenye kikao.
Ni kutokuelewana eh? Kwa mantiki hiyo ni kwamba kuna barua ambayo iliandikwa ambayo sasa sisi hatukuiona, si ndio?
Naam.
Au tuseme haikusambaa. Maana tukisema hatukuiona inawezekana imesambaa lakini sisi ndo hatukuiona. Au hatukuiona lakini haikusambaa.
Haikutufikia.
Hapo tusemeje? Kwa hiyo inawezekana kuna ilikuwa hivyo, lakini tukitazama kwa nini sasa hivi Simba wana haya mambo wakati wanatakiwa kuanza kuijenga Simba, wanatakiwa kuungana kutengeneza Simba moja. Wameshakosa mataji kwa misimu mitatu na msimu huu ukawa ni msimu mbaya kuliko misimu yote. Bila shaka kwa zaidi ya miaka 10 Simba haijawahi kuwa na msimu mbaya kama huu, licha ya kwamba imeenda kimataifa, lakini tuseme ukweli, kwa mwendelezo wake kulingana na ubora wake na hali yake kwenye misimu iliyopita, msimu huu umekuwa ni msimu mbovu kwao.
Mbovu zaidi.
Tukisema hivi, mtu mwingine atasema msimu 2014 ni ulikuwa ni mbovu zaidi ya huu kwa sababu hawakufika robo fainali ya CAF Champions League. Nakubali, lakini kwa nini huu unakuwa ni mbovu zaidi? Ni kwa sababu ya ile status yake. Kipindi kile status ya Simba haikuwa robo fainali ya CAF Champions League, lakini status sasa hivi ni kufika na kuvuka. Umeona? Kwa hiyo wameenda wameishia pale pale. Maana yake hayo ni mafanikio ya msimu uliopita, lakini mafanikio ya kushika nafasi ya pili hawajayapata, si ndio?
Naam.
Na mafanikio ya kurudi kwenda kucheza CAF Champions League hawajayafikia. Kwa mantiki hiyo ni kwamba wamefeli kwa kiwango kikubwa, wamepiga hatua kama mbili nyuma.
Kikubwa sana. Nyuma.
Sasa wakati huu ambapo wanatakiwa kukaa pamoja kujadili tunafanya nini, tuboreshe wapi, wapi panavuja, yanatokea hapa.
Sasa namna ambayo wao wanaitumia kukaa kujadili kwamba wapi panavuja ndio namna ambayo mimi naona kama imekuwa mbaya, kwa sababu tunapotokea kwamba kuna misunderstanding baina ya watu, tunapokaa chini kuongea tunaulizana nini shida, si ndio?
Naam, ndio.
Tukishajua nini shida tunaisolve. Sawa, tukianza kutafutana kwamba nani sababu wa matatizo, hiyo shida haiwezi ikaisha.
Kabisa, haiwezi kumalizika.
Haiwezi kuisha kwa sababu kila mmoja anataka kuonyesha kwamba mwenzake ndiye sababu ya matatizo. Mashabiki wanalalamikia uongozi wa Simba, viongozi wa Simba leo wanasema mashabiki nao hawatoi sapoti kwa timu, watakuja watalalamikia wachezaji. Tumeona hadi kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanashutumiwa labda kuuza mechi.
Ndio.
Sasa hivyo vitu haviwezi vikasolve nini tatizo. Simba anachohitajika wao kama Simba wakae chini wasolve matatizo, sio watafute nani analeta matatizo, wasolve matatizo ambayo yapo.
Ndio,
Simba haijachukua vikombe, basi watengeneze timu ambayo itawasaidia kufanyaje kuchukua vikombe, sio kutafuta nani ambaye labda anarudisha timu nyuma, kwa sababu wanaocheza uwanjani sio viongozi, ni wachezaji.
ndio, wachezaji.
Ehe, kwa hiyo watafute vitu ambavyo vitawasaidia wao kufikia malengo yao.
Okay, kabisa. Basi wafanye hivyo bwana, maana ni mengi. Anarushiwa mpira mwekezaji kwamba yeye ndo anaharibu mambo, mara mchakato wa mabadiliko umekwama. Yaani ujue haya mnapokuja kuyazungumza sasa hivi inakuwa haina mantiki. Kwa nini myazungumze na kwa nini msiyatekeleze? Yes, wajumbe wa bodi na upande wa wanachama wanakuja kuzungumza, mchakato umekwama, hatutambui baadhi ya vitu vinavyofanyika na mwekezaji. Yes, lakini kwa nini mzungumze badala ya kufanya ili uhalali utokee, upatikane, si ndio eh?
Alafu haya masuala kujiuzuru, sijui kajiuzuru, kajiuzuru.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi hapakuhitaji mazungumzo, ila palihitaji vitendo, ili siku mkija kuzungumza mseme jamani, kulikuwa na tatizo hili na hili na hili, ndio yalikwamisha, sasa hivi tumeshafanyia kazi.
Utekelezaji. Kwani Simba ni timu ya kwanza kukosa makombe?
No, sio ya timu ya kwanza
Sio timu ya kwanza. Kuna timu zinashiriki ligi kuu tangu zimepanda ligi kuu hazijawahi kuchukua kombe, lakini huwezi kusikia wanafanyaje, wanagombana.
sijachukua makombe. Ah, labda maisha pressure, ukubwa ndio,
Ukisema kuhusu labda ni ukubwa wa Simba, lakini kitu kikubwa kwenye utulivu kuna kitu kikubwa sana.
si ndio bana?
Yaani kwenye utulivu kuna kitu kikubwa sana.
Kuna kitu kikubwa. Sawa, natamani tungepata muda mkubwa sana wa kulichimba hili, lakini ndo hivyo.